GR City ni hoteli ya kisasa inayotoa huduma bora ndani ya jiji la Mbeya. Huduma zinazotolewa GR City ni malazi, vyakula na vinywaji vya kila aina. Pia GR City Hotel ina kumbi mbili za mikutano, sherehe, semina na harusi. GR City inapatikana katikati ya jiji la Mbeya, maeneo ya Soweto, mkabala na barabara kuu iendayo nchini Zambia. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0655 500449 au 0787 500449 na 0622381737 au kwa barua pepe info@grcityhotel.com. GR City Hotel ndiyo jibu lako. Nyote mnakaribishwa.
Yes, I do. Say yes, I do.
Mimi kwa majina naitwa Modest Nkulu, ni katibu mkuu wa shirika lisilokuwa la kiserikali la kutetea abiria Tanzania CHAKUA. Leo nikaona ni vizuri basi niweze kuzungumzia kwenye eneo moja. Ndugu wa Tanzania, nilikuwa nataka kutoa wito kwa Watanzania lakini pia na kwa mamlaka za serikali. Kuna jambo ambalo mimi kama katibu mkuu wa taasisi hii nimelipata kupitia vyanzo mbalimbali vya habari kwamba kuna kitu kinaitwa kubeti. Maana yake ni kwamba baadhi ya makampuni yanashindanisha basi kuwahi. Basi likiwahi, basi yule aliyewahi anashinda kwa kupata pesa. Sasa jambo hilo ni kwamba serikali ilishaweka utaratibu kwamba kuna utaratibu wa vyombo maalum ambavyo vimefungwa katika mabasi haya kwa ajili ya kudhibiti mwendo kasi. Sasa swala hili la kuweka swala linafahamika kwa jina maarufu kwamba kubeti, kwamba basi linalowahi katika ushindani huo linapata pesa. Sasa nitoe tahadhari kuanzia stendi kuu ya Ubungo, stendi kuu ya mkoa wa Pwani maili moja Kibaha, stendi kuu ya mkoa wa Morogoro, stendi kuu ya mkoa wa Iringa, stendi kuu ya mkoa wa Mbeya na stendi nyingine zote hapa nchini. Kitendo kama hiki cha kubeti kwa kushindanisha mabasi ili kuweza kwenda mwendo kasi na kuwahi ni jambo ambalo kwa kweli niseme kama katibu mkuu wa shirika hili la kutetea haki za abiria nalikemea, na mamlaka za polisi, mamlaka za serikali hasa polisi, kwa kweli wahakikishe wanasimamia jambo hili kwa sababu lipo na kwamba wananchi ambao ni abiria wanalalamika sana kuhusu na jambo hili. Kwa hiyo nalikemea kwamba si jambo jema, na mamlaka za serikali hasa jeshi la polisi ambalo lipo kila sehemu, basi lihakikishe kwamba jambo hili linasimamiwa ili kama lipo lisirudiwe. Niseme tu kwamba maisha ya mwanadamu hayana mbadala. Maisha ya mwanadamu hayana spare. Kiungo cha mwanadamu hakina spare. Sasa kwa sababu mwanadamu yoyote hapa duniani hususan Tanzania ni abiria, nitoe wito kwamba madereva, kondakta, wamiliki na mamlaka zote zinazohusika na sekta ya usafirishaji hususan abiria, kwa kweli usimamizi uwe ni wa hali ya juu na uwe wa umakini na uzingatie sheria za nchi na kanuni za nchi ili kuhakikisha kwamba abiria siku zote wanakuwa salama. Wakati mwingine niseme nimekuwa napata malalamiko mengi kutoka kwa stafu wangu hasa mkoa wa Iringa, pale ambapo anagundua stafu wangu anagundua kwamba kuna uvunjifu wa sheria zinazohusu sekta ya usafiri barabarani. Wakati mwingine ushirikiano umekuwa duni, na ushirikiano ukiwa duni maana yake tunahatarisha maisha ya abiria. Kwa hiyo nitoe wito kwamba jeshi la polisi ambalo lipo kila siku kuhakikisha kwamba linasimamia kwenye sekta hii, kwa kweli pasiwepo na mchezo, na kama kuna aliyekosea basi sheria ichukue mkondo wake. Lakini pia mimi kama nilivyosema ni katibu mkuu, nimekuwa nafanya safari nyingi sana za kuzunguka mikoa mingi hapa nchini ili kuhakikisha kwamba, ili kuona namna gani ambavyo staff wangu wanafanya kazi. Lakini jambo ambalo ni shauri ni kwamba jeshi la polisi basi likishafika kwenye eneo la ukaguzi, askari asogee kwenye basi na aweze kuingia ndani ya basi alikague. Lakini jambo ambalo mimi niseme nimekuwa naliona kwamba Si kwamba linapendeza sana. Utamkuta kondakta anateremka au dereva anateremka, wanamfuata askari mahala aliposimama, jambo ambalo ukiangalia ukaguzi, kama ukaguzi ni wa nyaraka zinazofanya basi liweze kufanya safari, lakini kama ni ukaguzi wa basi, sioni sababu ya kondakta na dereva kuteremka hafu kumfuata askari mahala alipo. Kwa hiyo nitoe wito kwa jeshi la polisi, ni wajibu wa kila askari ambaye yupo barabarani kuhakikisha kwamba akisimamisha gari aingie ndani ya basi, asalimie abiria, awaulize kama kuna changamoto yoyote inayohusu usafiri. Na kwa sababu wakati mwingine abiria wamekuwa wanakuwa waoga, wakati mwingine wewe wanachukua namba za abiria, baadaye anaweza kumpigia kwamba inawezekana ukuweza kusema kwa sababu tu uliogopa lawama. Hebu niambie safari imefika wapi, na je, dereva anaendesha mwendo wa aina gani? Kwa hiyo hiyo inaweza kusaidia kuhakikisha kwamba wakati mwingine jeshi la polisi linapata information ambazo ni sahihi, tofauti na tunavyokuwa tunaona. Askari anaingia ndani ya basi, anasema abiria, dereva na mwendo ni safi, abiria anasema mwendo safi, hakuna shida yoyote, hakuna shida yoyote, anateremka. Sasa huwezi kuona kama amekamilisha swala la yeye kuwepo, kwa sababu lazima wakati mwingine akague bima, akague stika, no, na vitu vinavyohusu masuala ya usalama barabarani. Wakati mwingine hata na abiria wao wanaona, ili kuhakikisha kwamba kweli askari huyu anatimiza wajibu wake kama ambavyo inatakiwa. Nilikuwa naomba nikumbushe pia na mamlaka za serikali, kwa sababu kama nilivyosema tuna stafu nchi nzima katika kila stendi kuu za mabasi za mikoa, lakini pia na stendi za daladala hapa nchini kuna stafu wetu. Sasa mara nyingi nimekuwa nikipokea malalamiko wakati mwingine kwamba wanapokuwa wamegundua jambo ambalo wakati mwingine linahatarisha usalama wa abiria, na taarifa zile wanazipeleka katika mamlaka za serikali. Wakati mwingine imekuwa inatokea wamiliki wanawapigia hawa stafu wangu kwamba kwa nini wewe unafanya kazi ambazo sio za kwako. Lakini nilikuwa nataka nikumbushe mamlaka za serikali kwamba kwa mujibu wa kifungu cha 16 cha mwenendo wa makosa ya jinai hapa nchini kinatoa mamlaka kwa raia yoyote, mwananchi yoyote wa Tanzania, pindi anapogundua kosa lolote la jinai, kazi yake ni kutoa ripoti katika mamlaka inayohusika ambayo ni jeshi la polisi.
Kwa jina naitwa Neva Pateli Kaka, ni dereva na waasa madereva wenzangu kama waendeshe gari kwa umakini kuelekea msimu wa mwaka mpya, sababu barabarani kuna utelezi, kuna ukungu, na wasikimbilie kuwahi kwa sababu barabarani sasa hivi ni kipindi cha mvua, kuna utelezi. Pia abiria waweze kuwasihi madereva wasikimbie barabarani. Ni bora ukachelewa kufika kuliko ukawahi kupata ajali. Na waasa abiria ambao wanabeti kwa ajili ya kusema gari fulani linatangulia kufika, wasifanye hicho kitu kwa sababu uhai haununuliwi. Yaani maisha ya binadamu yapo, yani kwa mfano kama dereva anakimbia sana na gari atasababisha ajali. Kwa tunaomba madereva wawasihi madereva wasikimbie na magari, pia mashabiki wasibeti, wapiga debe pia wasibeti, sababu uhai haununuliwi.
Mimi naitwa Isaka Ibrahimu Sadala. Nilikuwa naomba abiria tuwe makini kwa safari hii sasa, sababu mvua zinanyesha, tuwe waangalifu na tuwe wakali kwa wakemea madereva endapo anaenda na mwendo mkali au anafanya tofauti ya aina yoyote, au ana overtake vibaya au anaenda lafu. Naomba tuwe makini na sisi wote kwanza naomba tushirikiane kwa pamoja, abiria wote tuwe kitu kimoja, sio wengine wanamsifia dereva kwamba akimbie mwendo mbaya, wakati sisi abiria tuko humu ndani, tuko wengi na tunataka tunusuru maisha yetu, tufike salama safari yetu.
Jina langu naitwa Michael Anthony, Nani madereva wetu waende mwendo wa serikali, mwendo wa ving'amuzi, waache mwendo kasi, wasije akasababisha ajali barabarani.
Mimi naitwa Damas Kiona. Kipindi hiki cha mwisho wa mwaka madereva wanatakiwa wawe makini sana barabarani, ku overtake sehemu ambazo haziruhusiwi na spidi ambazo hazifai kwa mwendo wa basi. Kwa hiyo nawashauri madereva na abiria wenzangu wote wawe wanakemea tabia ya madereva kufanya uzembe wakati wanasafiri.
Sumbawanga Kata Mpanda, mkoa wa Rukwa, kupitia Arena inaanza na
Asante. Mimi ni msafiri na kiongozi natoka hapa Mbeya. Kwa kweli nashauri madereva kipindi hiki cha sikukuu wawe makini barabarani, hasa hasa mwendo kasi. Lakini nashukuru Mungu, gari ambayo nilikuwa nimepanda kidogo, dereva yule alikuwa anazingatia sheria za usalama barabarani, kwa maana sehemu ambazo zile inahitaji watu wanavuka, kwa kweli alikuwa anaheshimu watu wanawapisha wanavuka, kisha tunaendelea na safari. Kwa hiyo nasisitiza sana kipindi hiki waendeshe wawe makini, waongeze umakini kwa ajili ya kudhibiti ajali ambazo zinatokea kipindi hiki cha sikukuu kuelekea mwaka mpya.
Mimi naitwa Gift Januari, mkazi wa Dar es Salaam. Nasafiri na basi ya Saudi kesho asubuhi kuelekea Dar es Salaam. Nilikuwa naomba onyo kwa madereva wajitahidi kuendesha kwa mwendo wa taratibu, wafuate sheria za barabarani. Huu ni mwisho wa mwaka, jaribu kuangaliana. Sisi wote ni binadamu pia, tunaomba sana usalama wao, usalama wetu. Mwisho wa mwaka tumalize vizuri, salama kabisa.
Na kwa usafiri wa kuelekea kule jiji la Dar es Salaam kupitia pale Mikumi, Morogoro, Chalinze, ni basi letu la Majinja Special ambalo basi ta safari hapo kesho saa 12 kasoro 10. Abiria popote ulipo unahitajia kuelekea kule jiji la Dar es Salaam na basi lako bora Majinja Special, anza safari yako hapo kesho na basi lako la Majinja kuelekea kule Dar es Salaam. Majinja Special ni basi lako bora linapita safari kuelekea kule jiji la Dar es Salaam, ambalo basi letu itaanza safari hapo kesho saa 12 kasoro 10. Abiria kuelekea kule Dar es Salaam, basi letu la Majinja Special bado basi una nafasi, wahi tiketi yako mapema.